Gilly Bonny Online TV.
OIKOS kupitia mradi wa BMZ Unganisha tumefanya utafiti, na katika utafiti huu tulifanya pia katika barabara ya Arusha Namanga, na tuligundua kwamba wanyamapori wengi wanapita barabara hiyo, wanagongwa na magari na kusababisha vifo na pia uharibifu mbalimbali wa mali ikiwemo magari. Lakini pia tumeona hii ni athari kubwa sana kwenye ecosystem nzima au ni kibiolojia. Na kupitia utafiti huo tumeweza leo kuwaita wadau pamoja kuweza kujadiliana namna mbalimbali ambazo tunaweza kupunguza hatari zinazowakabili wanyamapori wanaopita barabarani, hasa hasa katika korido za wanyamapori zilizoko katika eneo la kaskazini mwa Tanzania. Kwa tunategemea kwamba serikali na sisi ambao ni wadau wa maendeleo tutaenda kuimplement hizo plani ambazo tutajiwekea, ambazo tutaona kwamba hizi zinaweza kutusaidia aidha kupunguza athari, lakini pia kuongeza uelewa wa wananchi na madereva kuhusiana na maeneo ambayo wanyamapori wanapita, mapitio mbalimbali, lakini pia na athari mbalimbali zinazowakabili wanyamapori wakati huo.
Tunaendelea kuhakikisha kwamba rasilimali hizi ambazo tunaipigia kampeni kwamba tunazo, tukishirikiana na viongozi wetu wakubwa, sisi tunatakiwa sasa tuzilinde kwa juhudi zote, ili wale tunaowatangazia kwamba tunazo wakija wazikute, wasije wakashuhudia tena wanyama nao barabarani, wasije wakashuhudia ujangili unafanyika, wasije wakashuhudia kuona mifugo kwenye hifadhi zetu. Wasihi wa Tanzania kwa ujumla tushirikiane kulinda rasilimali zetu, tuwe wazalendo wa kwanza kutoa taarifa za uhalifu huu.
Tumejipanga kwa ajili ya kufunga kamera barabara nzima kuanzia Namanga kwenda Arusha, na kupitia foramu hii tunawataarifu watumia barabara wote, madereva, kwamba watakapofika eneo hili wajue kwamba kuna kamera ambazo zinafungwa barabarani na zitaanza suni, na wale wote watakaohusika na ajali hizo basi wajue kwamba kuna hatua kali za kisheria zitachukuliwa kuanzia sasa na kuendelea.
Tumejipanga kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa elimu, tunaendelea kuweka alama mbalimbali barabarani kwa kushirikiana na TANROADS na TARURA, lakini pia tunaendelea kutoa elimu mbalimbali kwa wadau kama madereva na watumiaji wengine wa barabara. Wakiona kwamba kuna ajali zinatokea waripoti mara moja ili tuweze kuchukua hatua zinazostahili.
Madereva tumekuwa ni watu wa kutofuata sheria za usalama barabarani na hasa katika mapitio ya wanyama. Kwa hiyo nawasihi madereva wenzangu tufuate sheria za usalama barabarani katika maeneo hayo ambayo ni mapitio ya wanyama ili kuweza kuepusha ajali za kuwagonga wanyama.
Nachopenda kuomba TANROADS katika usafishaji wa barabara, kwa sababu kutoka katikati ya barabara mpaka mwisho wa barabara asilimia wanaoisafisha ni ndogo sana, ni 10%. Tungependa waongeze mpaka mwisho wa beacon ilipo isafishwe, na ile miti iliyoko barabarani waweze kuipruni, kupunguza ule wingi wa majani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.